Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Jonathan Abednego, lakini leo ni kipindi cha After Church. Ni kipindi ambacho nimekifungua, lengo maalum ni kupata kuwa napata tathmini ya watu wa kanisa letu kuhusiana na mwongozo wa kanisa, tufanye nini, tufanye nini. Na leo katika kipindi chetu cha After Church nimekutana na kijana hapa, atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, maana ndio mara ya kwanza kuonekana kwenye skrini za JP Online TV katika kipindi cha After Church. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tungependa kujua majina yako, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Martin.
Martin. Martin ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa hapa KC Missouri. Ya, ndo napatikana.
Ni mtoto wa kwenye familia ya watu wangapi?
Mimi ni mtoto wa familia kubwa sana, ila siwezi yani tuseme kwa sasa hivi idadi ya hao watu siwezi nikawafahamu mpaka nikae chini ni hesabu. Tuko wengi.
Martin, umeokoka na kubatizwa?
Mimi tuseme nishaga okoka lakini sijabatizwa.
Sasa unasemaje umeokoka na hujabatizwa?
Kuokoka si ni kumpokea Yesu?
Na kumpokea Yesu ni kubatizwa.
Mimi nimempokea Yesu tayari.
So, unatakiwa ubatizwe ili useme nimeokoka.
Ya kubatizwa hiyo ramani ipo, lakini sijaiandaa na sijaipanga kwa sasa hivi.
Okay, hiki ni kipindi cha After Church na tuko hapa kwa sababu ya kuuliza vitu ambavyo uliviona vizuri na vibaya ambavyo umeviona kwenye ibada ya leo. Kwanza tuanze, ulifika saa ngapi kanisani?
Mimi nilifika na saa 5:30 hivi kuelekea saa 6.
Okay, kuanzia hapo saa 5:30 mpaka tumalize ibada, ina maana unaelewa ibada ilivyoenda. Kwa hiyo tuanze kwenye upande wa kwaya, uliona kwaya waliperform je?
Kwaya, mimi kiukweli sijashuhudia jinsi kwaya iliperform, ila nilikuta wakati wa sifa na maabudu na mnaimba sifa. Baada hapo maabudu yakaingia, ndo sehemu ambayo nimekuta hiyo.
Kwa hiyo kipindi cha sifa na maabudu ni kipi ambacho ulikiona ni kizuri sana au uliona imeendaje kama wewe?
Sifa na maabudu imeenda vizuri sana na ilikuwa ni shangwe na vigeregere upande wa watu wote, watoto wa mama, vijana wa baba, wazee, watu wote wali celebrate, ila mimi nimekosa ule mudi tu, nikafika na kukaa chini.
Okay, ni kipi ambacho kilikufanya ukaa chini?
Kitu ambacho kimenifanya nikae chini ilikuwa ni ile changamoto tu ya kukuta wenzangu waishakuwa kwenye rhythm fulani ama mwondoko fulani, ikabidi ni stand by.
Okay, na pia unaweza kuwashauria nini kipindi cha sifa na maabudu? Tukazie hapa hapa au tuendelee au turudi nyuma?
Sifa na maabudu kwanza ndo kitu kizuri kwenye kanisa kuliko vitu vingi sana, ila sio vyote, ila ni vitu vingi sana. Sifa na maabudu ni vitu muhimu sana kwenye kanisa na vinashawishi mtu mpaka apate kufahamu kweli Mungu yupo. Yeah.
Kwa hiyo wakaze au waachie hapa hapa kwenye walifanya?
Sifa na maabudu kwanza nitawashawishi waendelee na kiwe kitu endelevu, na nikichunguza zaidi sifa na maabudu anaipa muda mchache sana, na ni kitu ambacho kinahitaji kuwa na muda mwingi sana, kwa sababu kinashawishi watu na kinaokoa watu kupitia sifa na maabudu.
Okay, tuache hapo kipindi cha sifa na maabudu, na unamaanisha kwamba tupewe muda sisi wana sifa na maabudu ya kujimwaya mwaya. Okay, na pia nitaenda kwenye upande wa kwaya. Sijui uliona, ulisema kwaya kuona, lakini pia nitauliza mahubiri kama wewe ulimuelewa, ulielewa mahubiri?
Mahubiri ambayo nimeyaelewa mimi yalikuwa yako sawa, lakini siwezi nikasema eti niape 100% kwa sababu kila kitu hapa chini ya jua hakijakamilika 100%.
Lakini neno la Mungu limekamilika.
Limekamilika.
Sasa unasemaje hauwezi kuipa asilimia?
Halijakamilika kwa sababu kutokana na wale watu ambao wanayapokea wakoje, ama mtu ambaye anayatoa, ama yule mtu ambaye anatoa yale mahubiri yukoje. Ila kwa vitu ambavyo tunavisikia tutasema amekamilika, lakini kwenye zile 100% tuwezi tukasema eti ni 100%.
Wewe ndio kuelewa mahubiri au aje? Kwanza unakumbuka kichwa cha neno?
Kichwa cha neno alizungumzia sijui upendo, kupendana. Bila upendo hakuna chochote.
Okay.
Nitauliza tutaenda kwenye nyingine etapi. Kanisa letu ni nzuri, ni kubwa, lina watu wengi, tuna kwaya kubwa, tuna watumishi ambao wanatusimamia wazuri ambao Mungu amewachagua. Ni kipi ambacho unakiona tukifanye ili kanisa tuendelee kuwa na maendeleo mazuri?
Kitu ambacho kanisa nitawashauri wakifanye, kwanza ni kuwapatia waimbaji muda na kuwatengea muda mzuri wa kutoka sehemu tofauti tofauti kwenda kushiriki kwenye dhehebu zingine ama state nyingine, ili waweze kutangaza jina la kanisa na pia kulitangaza Injili la Yesu Kristo.
Kuna maendeleo mengine ambayo unayaona tofauti na hayo?
Maendeleo yako mengi sana, maendeleo ni mengi sana ambayo tunaweza tukayasema hapa ama kuyataja, naamini kanisa litabadilika.
Ya, tulikuwa na kijana Rodrigo au Martin amesema yake kuhusiana na ibada jinsi ilivyoenda, na tuishie hapo hapo kwenye alisemea. Mimi kwa majina naitwa Jonathan Abednego, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na hiki ni kipindi cha After Church. Tumejitolea kwa sababu tu ya kuuliza maswali ya kanisani kwetu, ibada iliendaje, na pia usikose kusubscribe, kulike na comment. Utaambia watu nini kuhusiana na kipindi chetu, wale ambao bado wanakimbia kimbia?
Kwenye hichi kipindi mimi niseme tu niwakaribishe watu wote ambao wanakimbia nani kamera kukimbia kuhusu kuhojiwa, wakaribie na waje wasogelee hapa kwenye kamera za JA Podcast kwa sababu ya mahojiano moja mbili tatu kutokana na mambo ya dini au kanisa.
Asante sana.